Wafanyabiashara wa samaki mjini Busia wameghadhabishwa na hatua ya watu wawili wanaokisiwa kuwa ni maafisa wa kikosi cha jeshi kutoka nchini Uganda kuachiliwa na polisi wa humu nchini. Wawili hao wanakumbwa na madai ya kuwa wapelelezi kuhusiana na shughuli nzima ya wafanyabiashara wa samaki kutoka Busia hadi Uganda na mataifa mengine kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wafanyabiashara hao wenye ghadhabu ambao wamekita kambi nje ya kituo cha polisi cha Busia wameelezea kusikitishwa jinsi washukiwa hao walivyoachiliwa huru, ikizingatiwa changamoto ambazo zinakumba biashara za samaki baada ya malori yao matano kuzuiliwa nchini Uganda yaliyokuwa yakisafirisha samaki hadi taifa la demokrasia ya Kongo.
Surprisingly, kitu ambayo inafanya tunalalamika sana kwa hii station ya Busia ni kwamba ule mwanajeshi ambaye ni meja kwa ranki yake ambaye alipatikana jana na wafanyabiashara wakamtrace wakamuona hapo katika mpakani, alishikwa, walikuwa wawili walishikwa, walikuwa wanakuja kuspy tena samaki ambazo ziko kwa soko yetu, wakuje wajue ni ngapi, tena waende wapore njiani. Aliposhikwa, kitu ambayo inatusababisha tunastaajabu sana ni kwamba yule mabusu ambaye alishikwa jana na akaadmiti akasema wameuza lori moja, zimebaki lori tatu. Huyo tumekuja asubuhi tumepata amewachiliwa.
Saa hii asubuhi tukimekuja tukapata ya kwamba hao watu waliwachiliwa usiku saa 4. Nimepigia OCPD mwenyewe simu, hataki kukuja police station. Nikapigia deputy OCS simu, ndiye amenipatia namba ya OCPD, hataki kukuja hapa police station. Tukakuwa hapa na OC crime akatuhepa. Sasa tumebaki police station, kama hata tunaweza chukua bunduki tuko haki. Manaka hakuna kiongozi. Sasa sisi tutasaidika namna gani?
Wanadai kuwa washukiwa hao wanahusika na kunaswa kwa malori yao na sasa wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa.
Kama sisi wafanyabiashara tumeumia. Mtu amesema ya kwamba ameuza lori moja, zimebaki lori tatu na ni mwanajeshi. Tumeshika, tumefanya juhudi, amekuja. Tunashangaa serikali yetu, kwani mabusu anawachiliwa tu usiku? Kitu inatushangaza na serikali yetu. Kama ingekuwa ni mtu wetu, meja wetu ndiye ameenda Uganda na ameshikwa na amenyanyasa Waganda, unafikiria angewachiliwa kwa njia ya namna hiyo usiku?
Huyo mwizi akakuja, kweli tumemshika sisi ndio tulishika. Huyo mwizi akakubali kwamba wameuza lori moja, akasema msinunue hiyo samaki siko.
Mwanajeshi mwenye alitusumbua mpaka tukaona yeye na pistol pale Entebbe ndio alikuja jana ati anakuja kuangalia malori yenye iko kwa soko wenye inataka kwenda DRC.
Kwa sasa wanaitaka serikali kupitia kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuingilia kati, huku akitishia kulemaza shughuli za kibiashara mjini humo iwapo malalamishi yao yatazidi kupuuzwa.
Inamaanisha Busia police station wako na ufisadi. Kilio changu nataka ifike kwa Matiang'i. Mimi sina chochote, nimefukuzwa kwa nyumba, watoto wamefukuzwa, wako hapo, sina penye naanzia, sina penye namalizia.
Ombi langu ni kwa Matiang'i, kweli mimi nikichukua sheria mkononi mwangu, serikali yangu ya Kenya anaenda kunifunga, lakini nikitoa kilio changu hawataki kusikia. Niende wapi na watoto yangu?
Vilevile wamewalaumu viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Busia kwa kufumbia macho masaibu wanayoyapitia.
Na sisi kama wakaaji wa Busia tunashangaa sana kama tuko na viongozi ama hatuna viongozi, kwa sababu hii jambo ambalo limehappen katika kaunti ya Busia, hakuna kiongozi yule yoyote ambaye alipigiwa kura katika hii Busia ambaye amesimama na wanabiashara wa Busia, kuanzia kwa governor, kuanzia kwa women rep, MP, hawa watu wote MCAs, hakuna mtu ambaye amejitokeza.
Hata hivyo, mwakilishi wa wodi ya Burumba Busia mjini Moses Ochieng amesema kuwa umefika wakati wa serikali kuingilia kati na kusitisha dhuluma ambazo wakazi wa Busia wanapitia mikononi mwa maafisa wa Uganda.
Ishara ya kutosha kwamba sisi Busia hatupatiwi security. Mtu anaweza kuja akafanya jambo lote mbaya na akawachiliwa na akaenda. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo ningependa Bwana Matiang'i atusaidie.
Ni malalamishi ambayo yamekuwepo kwa majuma matatu sasa na bado suluhu halijapatikana. Sasa wafanyabiashara hao wanaona kwamba hawako salama katika mikono ya serikali ya Kenya kwa kuwa imeshindwa kuwalinda na inawachilia wale ambao wanawadhulumu. Robert Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji kwenye